24,000 unaongeza msingi wetu. Yakifika milioni haya matofali, ndugu zanguni, sijui Al Ahly, sijui Mamelodi, tunaruka nao vizuri tu nje ndani. Nje ndani. Wakitaka player, sisi tunamtaka player huyo huyo. Hela tayari inakuwepo, tuna nguvu ya kiuchumi. Wakitaka mizengo, mizengo yote tunaiweza, hela ipo. Kwa hiyo hii kampeni imezinduliwa wakati sahihi sana. Wakati ambao klabu ina mahitaji makubwa ya fedha. Hapa ndio wanayanga watakiwa wahamasike sasa, kila mmoja alipie tofali lake la ubingwa, tutafute msimu unaofuatia. Swala la pili ilikuwa nini? Matajiri. Mwanzoni nimezungumza Yanga kampeni yake, kila mwanachama wa Yanga tofali hili moja. Lakini wewe ukiona sasa una nguvu ya kiuchumi, unataka kununua matofali 1000, matofali 10,000, ruksa. Lipia matofali 10,000 alafu tuambie jamani, mimi ada yangu ya wanachama ni hii, nimelipia, lakini kwa mapenzi ya klabu yangu nimelipia matofali mengine 10,000. Hii nyumba yetu ya ubingwa mapema isimame, hakuna shida. Kwa kama kuna tajiri kama mimi ananisikiliza huko, kuna kampuni inataka kulipia matofali mengi, tafadhali fanya hivyo. Usiwe mnyonge, hata kama wewe una uwezo wa matofali 5, sio mbaya, ni Yanga yako unalipia. Unalipia Yanga yako. Lipa tofali lako moja uwe mwanachama, alafu lipia matofali mengine 10. Waambie nakwenda kujenga nyumba yangu ikamilike mapema. Pengine ndani ya mwezi wa 7 huu ukashangaa tumeshakamilisha matofali milioni 1. Inawezekana tukiweka jitihada na dhamira ya dhati ya kuisimamisha Yanga bora ya msimu unaofuatia. Swali ya sasa tuelekee kumaliza maliza maana yake karibu.
Msemaji, kwanza hongereni kwa kampeni yenu.
Ndio.
Bila shaka ni maandalizi kuelekea msimu unaokuja. Swali langu liko jana baba yako alikiri kwamba ulimwambia mtoto back to back miaka 10 na sasa msingi ndio unaanza kuelekea msimu wa 25 26. Mwendelezo wa kuendelea kugongwa utabaki pale pale kama mzee Kamwe alivyothibitisha.
Sasa kwa mzee wangu Shabani Ramadhani Kamwe, jana kiukweli umwangalia baba yangu hali yake sio nzuri. Ni kama zile mvi zimeanza kuongezeka kwa kasi. Baba yangu alikuwa handsome kabisa, mara ya mwisho naonana naye alikuwa ni handsome kijana mbichi tu, lakini nimemtazama jana mzee wangu kiukweli, uongo dhambi, mzee wangu ameanza kuzeeka kweli kweli. Nimemuonea huruma. Sasa kama mtoto ambaye nampenda mzazi wangu na sitaki mzazi wangu apate shida, nataka nimlipie tofali lake moja la ubingwa la Yanga hapa mbele yenu, na mkampelekee salamu kwamba mtoto wako kipenzi hataki kuona na hapendi unavyoteseka, ameshakulipia tofali la ubingwa. Ni yeye saa atoke pale Mwembe Yanga aje hapa Jangwani tumpe sakadi yake. Kama alishindwa kuniconvince mimi kuwa upande wake, mimi nafasi ninayo ya kumconvince. Na sitaki apate shida. Nataka nimlipie mzee wangu ada hapa hapa, na mkamwambie mtoto wako Ali Shaban Kamwe amekulipia tofali, tayari tofali lake mzee Kamwe lipo. Ni yeye sasa aje ashiriki. Nianze hapa, lipa bili. Bana, mkamwambie mzee Kamwe, muhimu sana hii. Mtoto wako amekulipia. Ingiza namba ya kampuni namba 3. Ingiza namba sasa si mwanae. Mimi sipendi babangu ateseke ndugu yangu. 888 844. Au nimpigie simu baada ya kulipa eh? Wewe kumbukumbu namba. Kumbukumbu namba sana weka namba yake ya simu ili message iende kwake. 06. Nampigia hapa. 24,000. Malipo tayari. Ingiza namba ya siri. Nimeingiza. Muona andika message umelipa Young Africans hiyo hiyo namba hiyo hapo. Sasa nampigia. Unajua kiukweli tukiwa wa kweli baba anauma jamani. Baba ateseke kutafuta hela tukiwa wadogo na aje ateseke na timu ukubwani, sio jambo zuri. Baba yangu ananiuma kweli kweli. Sio kama nafurahia pale na mpost, lakini ananiumiza. Mzee wangu anazeeka, simu inaita hapa. Mbi haziwezi kuwa vile kijana handsome kabisa anaanza kuzeeshwa. Mzee Shaban Kamwe, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Mbona unafurahi? Bana mimi nakupigia simu mzee wangu. Kwanza kiukweli jana nimeangalia mahojiano yako pale.
Ndio.
Niko na kwenye press hapa na waandishi, nimeangalia mahojiano yako jana mzee wangu.
Ndio.
Nisiwe mnafiki. Mzee wangu umeanza kuchakaa. Yaani unazeeka kwa kasi kweli kweli.
Mara ya mwisho nimekuacha mzee, ulikuwa handsome. Sasa hivi mvi zimekuwa nyingi kweli kweli kichwani.
Ni kweli.
Ni kweli eh? Pole sana bwana. Sasa mimi kama mtoto wako mzee wangu sipendi unavyoteseka.
Ndio. Eh.
Leo Yanga hapa tumezindua tofali la ubingwa. Kila mwanachama Yanga alipie shilingi 24,000 kuwa mwanachama na ashiriki kwenye tofali lake la ubingwa.
Eh.
Sasa kama mtoto nimejiongeza,
Eh.
nimekulipia tofali ya pamoja. Nafikiri message isharudi kwako huko. Utaiangalia hapo.
Eh.
Tofali hili ni mimi nimekulipia wewe mzee wangu. Ili sasa nikutoe huko ulipo ambako panakuzeesha uje huku kwenye raha mzee wangu. Tofali la ubingwa nishalipa. Wewe tu niambie lini nije hapo na kadi yako ya wanachama nikupe na jezi. Ili mzee wangu sasa urudi kwenye ujana, mama atakukimbia unajua kwa mchongo huu.
Mwanangu, nikwambie kitu.
Niambie mzee.
Niko tayari kufa kuliko kuisaliti Simba.
Yaani upo tayari kufa kuliko kuja Yanga?
Simba nikavaa jezi ya Yanga ni heri nife
Yaani upo tayari kufa kuliko kuwa Yanga?
kuliko kuwa Yanga.
Haya, kama ni hivyo ni vyema ukatuambia kabisa usia unaandika lini?
Ndio.
Kila mtu ajue anapata chake vipi. Maana ninavyoona kwa hii miaka 10 ya mbele utoboi. Basi nimekulipia baba, tufanye kama umetuchangia tu Yanga.
Nitapambana mpaka tuhakikisha tutakuwa sawa tu.
Utapambana mpaka mtachukua ubingwa.
Ah, tutakuwa sawa.
Mtakuwa sawa. Haba
Hatuwezi kuchukua ubingwa kwa uongozi ambao umekuwepo, ambao mnaufahamu nje ndani.
tunaofahamu nje ndani uongozi. Au mimi nikushauri mzee, ili msikae msimu mingi bila kupata ubingwa.
Uongozi uliopo mnaufahamu.
Kwa nini msitengeneze kama shindano kama Msimbazi Cup? Mkaalika timu yenu kubwa, timu ya wanawake na timu ya vijana, mkacheza pale. Anakuwa bingwa yoyote kutoka Simba, mnainua kombe. Mnaonaje hili wazo?
Hilo wazo watalifanya viongozi ambao wana vinasaba vya Yanga, lakini mimi nikiwa kama mpenzi wa Simba siwezi kushiriki kitu kama hicho.
Basi bwana mzee, mchana mwema, anaendelea kuteseka bwana.
Haya bwana.
Haya. Bwana, chuma kimegoma mzee Msumi. Chuma kimegoma. Anasema yeye bora afe. Na anateseka. Ah. Mimi nimwambia mzee wangu, tunapoelekea sasa hivi hakuna rangi utaacha kuona. Sasa hivi wanaanza kulia tu na viongozi, yo, sijui Simba, kuna viongozi wa Yanga wanaongoza Simba. Tangu lini? Wakubali tu kwamba sisi kuna hatua tumeipiga. Kwa hiyo ndugu zanguni, tofali la ubingwa limeanza kufanya kazi na limeanza kuchachamaa. Wana Yanga tushirikiane. Maswali ya maisha eh? Una swali bado? Haya, la mwisho cha kuuliza.
Sawa, nauliza mlianzisha kampeni ya Young City kwenye haya masuala ya wanachama. Sasa hivi ipoje? Wao watashiriki pia huko au kutakuwa na kitu cha tofauti?
Yes. Yaani hivi ninavyozungumza matawi yote ya Yanga. Umeona hata hawa tunachokifanya hapa? Wewe ni mwanachama, tawi lako mfano ni tawi la Yanga Imara, sio Yanga Bomba, Yanga on Fire, sio Yanga Unbeaten, Yanga Damu, Yanga Fahari Yetu. Ukilipia hii tofali la ubingwa automatic ina detect kwenye tawi lako. Yaani sio kama unalipia wapi, ina detect kwenye tawi. Wale ambao hawana matawi sasa umelipia tofali lako la ubingwa. Ndio tumesema tutatumia waratibu wa mikoa kukusanya taarifa zote na anunue tofali lake la ubingwa, timu iweze kufanikiwa. Kufikia hapo niseme asante ndugu zanguni, na tuendelee sana harakati.